Naam, asante kwa kuendelea kusalia nasi. Hii ni habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus, na sasa ni habari za biashara na uchumi. Wakazi wa shehia ya Mgogoni, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, wamelalamikia ongezeko la vitendo vya wizi wa karafuu unaofanywa na vijana hasa nyakati za usiku. Masanja Mabula anatujuza zaidi.
Zungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwenye mkutano wa kusikiliza kero za wananchi, wamesema wahusika vitendo hivyo pia wanaikata mikarafuu, jambo ambalo linarejesha nyuma juhudi zao za kujikwamua kiuchumi.
Changamoto hii ya wizi wa karafuu hauji kibahati mbaya. Kuna sababu za msingi ambazo zinapelekea kuwashawishi vijana au wowote kufanya maovu haya. Changamoto moja ni kuruhusu kununua vikarafuu za vikombe. Yule anakwenda kuchuma kibaba nusu pishi, anakwenda kuuza mtaani.
Sasa hili natuumisha kichwa sana, na sababu zinazopelekea katika uchunguzi wetu sisi tunazoziona ni ununuzi wa karafuu mbichi.
Tunakwenda mabondeni usiku kwa kulinda zao la karafuu tusiharibiwe, lakini tunapopeleka ripoti zetu tukaipigia simu jeshi la polisi, wanatuambia tunakuja, lakini tunamtoa mtu bondeni mpaka tunafika naye juu, hawaji kabisa.
Katika nasaha zake kwa wananchi hao, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu amewataka kuacha tabia ya kuuza karafuu kwa watu binafsi, badala yake wazipeleke katika shirika la ZSTC.
Shirika la ZSTC pekee ndio lililopewa mamlaka ya kununua karafuu, si mtu wala kikundi cha watu. Hao ni wahujumu, ndugu zangu, na anayenunua karafuu huyo ndiye anayesababisha magendo ndani ya nchi yetu, na magendo hayakubaliki. Wanaonunua karafuu wanapeleka magendo, wao wanafaidika wao. Mkipeleka shirika la ZSTC ndio mnasema hapa barabara itengenezwe, pelekeni karafuu shirika la ZSTC.
Na kama mmemfikisha mtu kituoni, mnaona kesi yenu inalegalega, niambieni. Lakini na ninyi ninawaasa kwamba kesi sio kwamba umemfikisha kituoni pale kituo cha polisi umemfunga. Toeni maelezo wa kwanza mpaka wa mwisho.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 na maamuzi ya serikali ya kuruhusu wawekezaji wa DP World katika bandari ya Dar es Salaam imetajwa kuzidi kuwa suluhisho kubwa kufuatia matunda ya uwekezaji kuongeza ufanisi wa utoaji mizigo na usalama wake katika bandari hiyo. Saidi Makala anatujuza zaidi.
Mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC Sylvester Victory amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mfumo maalum wa kufuatilia mizigo wa kampuni mwenza na DP World ya Tanzania East African, ambapo amesema uamuzi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wa kuruhusu wawekezaji katika bandari hiyo umezidi kuleta tija kubwa kwa maendeleo kutokana na mizigo ya makasha kutolewa kwa wakati sambamba na usalama wake.
Ni mfumo ambao utawawezesha stakeholders kuweza kujua kutrack hata container lake liko wapi, limefika lini, limekaa muda gani. Wameweza kurahisisha kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mmeshuhudia wenyewe, mmeona kasi ya utokaji wa mzigo umekuwa ni mkubwa, na hasa baada ya shukrani kubwa zimwendee Mheshimiwa Rais kwa maono yake ya kuweza kufanya upanuzi wa bandari, na umeweza kuwezesha meli kubwa ambazo zilikuwa haziingii nchini kwetu sasa zinaingia, zinashusha mzigo. Mzigo umekuwa ni mkubwa sana.
Pamoja na uhakika huo, mapato kupitia bandari hiyo yameongezeka kwa kiwango kikubwa, kama anavyobainisha mwakilishi wa mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Frank Korasa.
Turahisishia ufanyaji wetu wa kazi na tunategemea idadi ya mzigo vile vile utaongezeka kwa sababu inapelekea kazi tunayoifanya sasa hivi kuwa rahisi kidogo.
Wadau wa bandari ya Dar es Salaam kupitia rais wa chama cha mawakala wa forodha TAFA John Urio, kwa upande wao wanaeleza jinsi urahisi wa utoaji wa mizigo ulivyorahisisha kazi zao.
Huu mfumo imekuwa ni chachu ya wanachama wetu wengi wakitaka kuzipata hizi taarifa kiganjani. Taarifa hizi zilikuwa zipo, lakini nyingi zilikuwa haziko specific.
In Dar es Salaam port, in TEGTL, We calculate everything based on the customer needs. Our decisions are made on customer needs. This container tracking is also brought in.
Katika bandari hii inatajwa suluhisho kubwa la mizigo kama hii katika uwekezaji huu wa DP World katika bandari hii ya Dar es Salaam unatajwa kuwa sasa ni suluhisho, ambapo inaelezwa kwamba katika mfumo huu ambao umezinduliwa siku ya leo utaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa mizigo kutokupotea ama makontena kutokupotea. Kutoka katika bandari hii hapa jijini Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.
Asante sana Saidi Makala kwa taarifa hiyo ambayo pia imeweza kuhitimisha katika habari za biashara na uchumi. Winga Teleza ama Witness Ngalawa atakuwa hapa kwa habari za michezo na burudani. Endelea kubaki nasi.